Hello guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo mazee wewe ni mgeni, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako mazee itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Arsenal inafanya ile kitu 1-1 against Brentford mazee. Your take.
Si mbaya, si poa, lakini ni good result. Juu mimi nasemanga kama wewe unataka kikombe na uko mbele na timu yoyote inakufuata yani ukiwa mbele hata na point moja na mwenye anakufuata umeona ukaangalia ukapata ni Arsenal, usikuwe na wasiwasi. Hata kama hujacheza hiyo kikombe utabeba, jua wako serious. Kama coach hakubeba kikombe timu, yani mwalimu kwa shule ye mwenyewe hayuko serious na watoto watakuwa serious aje na walimu hawako serious, eh? Mafans, mi nasemanga bado na narudia, mafans ndio wako serious kuliko hata players, hata kuliko board ya Arsenal mwenyewe.
Una mambo wewe. So game ya Arsenal wanacheza, unadhani labda walikuwa wameficha game kulingana na wako na mechi kubwa Wednesday yenye wanastahili kushinda? Imefanya Arteta akabadilisha kikosi kidogo, though pia amekuja akaleta wale dependable players, but Brentford wamezidi kukaza.
Unajua, okay, Brentford, ukiangalia mechi ya Brentford na Arsenal mara nyingi inakuanga game ngumu sana. Hata first leg haikuwa rahisi. Arsenal walikula, lakini walikula baada ya kusweat. Leo mimi mwenyewe nilisema hii mpira lazima itoke draw. Kitu ya kwanza, Brentford wanasubiri week to week, na hii Arsenali walikuwa home hapo hapo tu, walikuwa na Real Madrid. Siwezi sema ati Arsenal walijituma ati wamechoka. We ukiwa nyumbani ukicheza mara mbili utachoka aje? Ni tu plan yenye Arsenal wako kwa kichwa yao. Arteta anajaribu kufix kitu yenye, yani anataka Liverpool achukue mapema. Ndio nakwambia Arteta is a good coach, lakini on other side he is not serious about cup or trophy. He doesn't want to lift the trophy for Arsenal because even him himself he never carry that trophy kama alikuwa anachezea Arsenal. Sasa sahii atachukua aje? Sasa kocha wa Brentford ukiangalia ni mzee mjanja sana. Brentford wako na players wawili, Wissa na Mbeumo, wote ndio yani kila game wanachezanga kuliko player wowote. Na ukiangalia Brentford game yao, hata venye wamefunga mpira, mpira ilianza kuundwa nyuma, katikati, wing hadi kafungwa, waka equalize hiyo goli ya bao ikuwe 1-1. Ukiangalia goli ya Arsenal, ukitaka kujua hao wengine hawajui mpira, kipa amechukua, ameona nafasi iko na Rice ndio yule, akarusha Rice ndio hiyo, amekuwa Bolt, Bolt anaenda Omanyala, akaona Partey akaweka kwa net. Kuna mtu nyuma. Wewe uliona player wa Brentford nyuma? Si walikuwa huko? Wissa ndio ameng'ang'ana kama nani, huyu ni attacking striker, eh? Sasa mi nasema kulinganiza na mimi mwenye amewin ni Brentford. Juu ukiangalia game yenye wamecheza, huwezi niambia ati Arsenal wamenini. Angalia bao yenye Saka anauza, mtu bado ana compare ati Saka ni ati Bukayo Saka Messi. Nyinyi mmesahau na Messi. Messi alikuwa na weka player sita pamoja na kipa ya saba na bado anafunga. Umesahau na Messi ama hii jina ya Messi ni sasa ni jina yenye mtu anaweza sema tu wewe unajiita tu umezaliwa ati mi uniite Messi. Ikuwe Messi. We have Messi, we have Messia. Messia ni Jesus. Messi ni wa Argentina. Huyu jamaa tupe heshima yake. Usiwahi compare Saka na Messi. Messi is above. Another thing, Nimesikia kama mwingine ametusi fans wa Manchester United. We as Manchester United, we are fools. I want to tell you, my brother, wherever you are, on Wednesday you will realize why football ama why this trophy called UEFA ama masikio kubwa inabebwa na Real Madrid mara 15. Hiyo kiwanja ukiangalia, acha nikupee history. Even though Real wajai chapa Arsenal, wamekutana mara mbili, ilikuwa 0-0 Emirates, wakaenda Bernabeu wakafunga Real Madrid kitambo sana 1-0. Sasa hii wamechapa Real Madrid Emirates 3-0. Hiyo si mwisho wa reli. Mwisho wa reli itakuwa Wednesday.